Oh yes. Karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy kabisa na Sid the Boy.
Inakuwaje Dizo?
Ah, kama kawa.
Yanga wamefanya mambo yao,
Jangwani kumenoga.
fumua fumua kikosi wana cha brand chapa GSM wape salamu.
Hiyo inaitwa GSM. Wape salam. GSM wape salam. Twende kuangalia, wameanza kabisa kwenye eneo la ulinzi kwanza. Twende kwanza namba 2 kwanza.
Tujui
Namba 2 kasimama nani waliomchukua mchezaji namba 2?
huyu ni Kibwana Shomari, bwana mdogo mmoja anateleza sana, anapiga mwingi, anaupiga mwingi.
Huyu ni dogo yani. Bwana mdogo Kibwana Shomari. Na nakumbuka katika Mapinduzi Cup ile aliwafunga Dar es Salaam Yanga Africa kama unakumbuka.
Aliwatokomeza.
Aliwatokomeza. Kwa hiyo wameamua kabisa wambebe kabisa Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, na kama unamkumbuka kwenye mechi ya Sama Kiba alikuwepo kwenye timu Kiba,
Alisumbua, aliucheza mwingi, lakini
alikichafua sana. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri sana kutoka kwa Wakatamiwa Mtibwa.
japo wamemchukua Kibwana Shomari, lakini nasikia Mtibwa kuna sekeseke kwamba alikuwa na mkataba.
Nadhani labda maneno tu sasa hivi wengine wanaingizia tu ili kuweka kwamba watu labda kuonyesha Yanga ni labda wako makini.
Maneno mkiki yani. Sasa hivi hadi
Yanga wako makini.
twende namba 3, bwana mdogo kutoka Polisi Tanzania huyo, Yasir Mustafa Salum.
Namba 3 huyu anatoka yes sasa.
Huyu ni bwana mdogo huyu, anakisumbua sana katika mguu wa left huyu.
Anakichafua sana.
Anakitafua vilivyo sana.
Nimemkubali na kijana mchezaji mzuri.
Kwa hiyo Yanga hapa hawajapoteza.
Alafu ana rasta. Unajua Yanga wana bahati sana wachezaji wenye rasta. Waga wanakichafua sana.
Ni wengi. Na ni kweli hata ukiangalia msimu uliopita kuna Shishimbi pale, kuna Mustafa pale.
Shishimbi, Mustafa,
Wote walikisumbua.
walikisumbua sana. Yanga waga wanaupiga mwingine na
Na ni kweli ukiangalia wenye rasta toka zamani, mtu mwenye rasta waga ni mzuri sana katika kuchezea mpira. Twende mchezaji mwingine, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union.
Huyu bana kulikuwa na heka heka, mara anaingia Simba, mara wapi Azam, mara Yanga, lakini Yanga wameonyesha umwamba kwamba ni chapa GSM.
Chapa GSM na Yanga wakiingia kwenye battle kugombania mchezaji, hakuna timu ambayo inaweza kuang'oa pale.
Utateseka. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Africa wamemchukua Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nondo Mwamnyeto.
Beki mwingine
Beki mwingine amerudisha na Abdalla Shaibu Ninja katili mwenyewe.
Ninja. Abdalla Shaib Ninja. Lakini hapa tuzungumzie kwamba wachezaji wetu wa kibongo bana, umepata umeenda mbele, lakini tena unarudi tena. Kwa nini tusige kama Mbwana Samatta ameenda TP Mazembe hajalizika, ameenda Jenki?
Hilo dizo itakuwa tutaliongezea lina kipindi kizima tutaliongea.
Tutaliongelea hilo, tukitaka tuliongelea itakuwa kubwa sana, lakini huyu Shaibu Ninja amerudi tena kutumikia Dar es Salaam Yanga Africa.
Amerudi.
Kwa hiyo tumsubiri msimu ujao, anaweza akafanya makubwa sana kuisaidia Dar es Salaam Yanga Africa.
Ndio.
Tunakumbuka huyu ni mzee wa tackling.
Huyu ni beki ambaye ni defender ambaye anaaminika.
Twende katika kiungo pale. Kiungo amesimama nani pale? Zawadi Peter Mauya. Huyu ni kutoka Kagera Sugar huyu.
Zawadi Mauya.
Lakini hata ukiangalia Zawadi Peter Mauya ukimfananisha pale Dar es Salaam Yanga Africa amemtoa nani? Papi Shishimbi.
Papi Shishimbi.
Hata ukiwafananisha uwezo hapa.
Lakini kwa kuwa huyu ni mchezaji wa ndani na wenyewe Papi Shishimbi watamleta mchezaji wa nje ambaye ni wa kiwango kikubwa.
Kwa hiyo labda. Okay, hapo nimekunyaka. Kwa hiyo hapo hawajapoteza hapo. Inawezekana kuna pengo la Papi Shishimbi litazibwa na mchezaji wa kigeni.
Hawajapoteza. Itazibwa.
Twende mchezaji mwingine hapo.
Mchezaji mwingine ni huyu sasa ni mshambuliaji Waziri Junior.
Waziri Junior huyo.
Kutoka kwa kina Mbao FC.
Na huyu Waziri Junior ameeleza hisia zake kabisa kwamba hadi mama yake alishamwambia kwamba yes.
Alishamwambia kwamba ipo siku nitaichezea Yanga.
Kwa hiyo hapa katimiza ndoto hata za mama yake.
Katimiza mwenyewe.
Mama yake alikuwa anapenda sana huyu Waziri Junior acheze Yanga.
Chezea Yanga.
Kwa hiyo isije katokea tena kiwango kinakuwa tofauti na matarajio yani.
Cha ovyo ovyo na kati timu imesharisishwa na wazazi.
Kwa hiyo tutamuona Waziri Junior hapo na kaidi atafunga magoli mengi sana msimu ujao.
Waziri Junior. Mengi sana ya kutisha.
Twende mchezaji mwingine.
Faridi Musa Mariki.
Kama kawaida tulisema Ninja, tunarudi tena kwa Faridi Musa Maliki.
Faridi Musa Mariki naye alikuwa huko ughaibuni, amerudi kwa wananchi.
Amerudi tena. Kwa hiyo sijui wachezaji wetu wa kibongo wanakosa nini yani.
Kipiga kwa wananchi.
Kwa nini tusijifunze kwa Samatta?
Tutakosa nini? Tutakuja kuongea kwa urefu zaidi na
Tutakuja kuongea, lakini Faridi Musa ni mchezaji mzuri sana.
mchezaji mzuri sana ni winga huyu Young Africans.
Amerudi Dar es Salaam Yanga Africa. Twende mchezaji mwingine.
Mpaka sasa ni kwamba Yakuba Songi.
Ingizo jipya sasa. Yakuba Song.
Yakuba Songine.
Huyu ni Burkina Faso huyu.
Huyu Mbukinabe ambaye anakipiga kule Ghana katika klabu ya Asante Kotoko.
Burkina. Huyu. Nani ana rasta huyu.
Ana rasta.
Kwa hiyo Yanga,
Na wenye rasta ni shida. Ukiwa na rasta shida.
Kwa hiyo ni balaa.
Huyu ni Ni striker ambaye aliwahi kucheza hapa Simba Day.
Ndio.
Alisumbua sana Yacouba Song, na alicheza Simba Day na Simba yenyewe.
Yacouba Song. Huyu ni striker.
Ni striker ni
Kwa hiyo ametoka pale Mkongo pale. Kwa hiyo pengo la Mkongo pale.
Ametoka Papa Mabimba ye Papa Mabimba.
Na Yipe Nyamiera.
Yipe na mie. Kwa hiyo sasa amekuja Yacouba Song. Huyu ni mchezaji machachari.
Huyu ni machachari.
Ukisikia mchezaji machachari ndio huyo Yacouba Song.
Kwa hiyo Yanga ya msimu ujao Mtaipenda yani.
Acha kabisa. Bado ulikuwa na Mr. Boy Bakivoko.
Mod Tz hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.